Aliona makao Bwana aliyoniandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Umekwisha fika, ningependa tusimame wote na niombe vijana tafadhali tuweze kusogea kwa ajili ya kupokea tafadhali. Hivi viti ondoeni huko. Ondoeni viti hivi hapa kwenye lango tafadhali. Tulisema mwili utaingia hapa. Mwili utawekwa ndani.
Naomba tuweke hapa hapa. Naomba tuweke hapa hapa.
Ameshaingia, akifika huko.
Naomba tuweke hapa hapa kwa sababu tutapata shida pia kutoa. Toa meza tuweke hapa hapa.
Wekeni meza tu hapa.
Tumshukuru Mungu hapa.
Basi twende tukaombe. Naomba tusikilizane. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mwaminifu wa haki zote, wewe ni Mungu uliye mkuu mno kuliko vitu vingine vyote. Baba, jioni ya leo tunakushukuru kwa sababu ya tendo hili. Wewe ndiye unayewaita watu wote na umemuita pia mtumwa wako. Baba, nyakati na majira kama haya, nasi tuko mahali hapa kuthibitisha ukuu wako ulivyo. Naomba watu wote walioko mahali hapa, wewe ufanye faraja ndani ya mioyo yetu, nawe ndiye mfariji mkuu tunapoendelea na ibada hii, tunapoendelea na ibada na mipango yote iliyoko mahali hapa. Bwana Yesu, uwe pamoja nasi. Bariki neno lako, bariki mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya neno lako, na pia ubariki wote ambao tumepatwa na msiba huu. Mungu wetu uliye mwema, mwaminifu wa haki zote, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe ni mfariji katika mioyo yetu, atutie nguvu, atuwezeshe kusimama katika jina lako Yesu. Naomba iwe hivyo, ninaomba na kushukuru. Tuseme amen.
Tutaupeleka mwili pale nje kwa ajili ya kuendelea na ibada. Naomba hiyo meza iondolewe iwekwe hii ndogo.
Mtakatifu Mungu wa rehema na neema, tunakushukuru mno kwa ajili ya matendo yako makuu. Baba, tuko mbele zako tena katika jambo hili kubwa ambalo umelitenda kwa mapenzi yako mwenyewe, nasi tunalipokea kwa shukrani, kwa sababu Bwana wewe ndio uliyetoa na Bwana uliyetwaa. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Tunapokwenda kusikia maneno yako Bwana, kabariki masikio yetu na mioyo yetu ikapokee kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili ya mtumishi wako na kwa ajili yetu, kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen.
Mahali pazuri pa utulivu uketi. Lakini pamoja na haya yote niweze kuomba, hii ni ibada kamili, sio tu ibada ya kumsindikiza, lakini ni ibada ya walio hai ili kupewa heshima yake. Niombe wewe uliye na vyombo vya mawasiliano, una simu na vitu vingine vinavyoweza vikakufanya ushindwe kuwa na mawasiliano mazuri na ibada hii, niombe tuzimishe simu zetu au tuweke kwenye alama ya mtetemo ili ibada yetu iwe ya maana mbele za Mungu wetu. Kwa ni kuachilie dakika 2 uweke vizuri chombo chako cha mawasiliano na cha kwangu na mimi ninaweka vizuri. Hili naomba nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu. Naomba kutambua uwepo wa kutoka madhehebu mbalimbali ambao wameishe katibu wa CPCT atuletee ukaribisho wa maskofu. Watusalimie tu au kwa pamoja wasimame watupungie mikono. Maskofu tusimame. Hawa ni maaskofu wa makanisa yetu mbalimbali wako hapa. Mungu awabariki sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji. Kama wewe ni mchungaji, simama pia tusalimie, tupungie mikono. Asante sana wachungaji. Nitambue uwepo wa viongozi wa serikali, mwenyekiti, diwani, barozi, na kama wako huko niwape nafasi wasogee huku, ni viongozi pamoja nasi. Kama wako huko viongozi wa serikali, tunawakaribisha hapa mbele kwa ajili ya kuungana pamoja nasi kwenye meza hii kuu. Baada ya huu utambulisho sasa, ningependa tupate wimbo mmoja cha Kutumaini Sina, na wimbo huo nitamkaribisha Askofu Mjogo, ataomba kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wa neno jioni leo. Naomba waimbaji tupate wimbo huo cha Kutumaini ambacho askofu wetu Mjogo atatuongoza kwa maombi, alafu atamleta mnenaji. Maini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Karibu askofu.
Tunaomba Roho Mtakatifu akatawale wakati wote, maana ndiye nguvu zetu na msaada wetu. Baba, namleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amina. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni salamu kama salamu zingine, naomba tu niitikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo limetupata katika mtaa huu na nzengo ya mahali hapa, lakini pia tukio hili limetupata watumishi wa Mungu, maana Askofu Eliudi ni ndugu yetu na ni mtumishi mwenzetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa wingi kuhakikisha kwamba tuko pamoja naye katika msiba huu. Niwape pole familia pamoja na kanisa la Tikom kukutwa na msiba huu. Na nitoe pole kwa Umoja wa Makanisa ya Pentekoste hapa mjini, Pia nitoe pole kwa Nzengo ambao tangu wamepokea taarifa ya msiba huu wamekuwa hapa pamoja nasi. Baada ya hayo, mimi naitwa Joshua William, ni mchungaji na askofu wa makanisa ya Voice of Salvation and Healing Church, yani kanisa la Vosh, tuko pale mtaa wa Mkoani, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Geita. Sisi wa Pentekoste tuna umoja. Tukipatwa na msiba kama huu, huwa tuangalie dhehebu, tunaangalia ule umoja wa Kikristo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumtolea faraja mwenzetu na kushiriki pamoja naye msiba huu. Baada ya utambulisho huu, nimepewa nafasi hii ili niseme neno la Mungu. Maana faraja yetu sisi tunaopatwa na matatizo ni neno la Mungu. Mungu aliweka neno lake liwe faraja kwetu tunapopatwa na matatizo kama haya. Dunia imeshabadilika sana. Watu wengine hawahitaji mambo kama haya. Huko duniani mambo yameendelea kiasi kwamba huu msiba tangu umetokea, labda sasa jini jana au juzi, wangekuwa wameshazika. Lakini sisi bado tunatamani kufarijiana na kutiana moyo hata siku mbili siku tatu. Kule Ujaluoni ambapo ndio kwetu tunakotokea, mtu akifariki hatuwahi kuzika. Kwa hiyo tunakaa kamati kama tunavyokaa kamati za harusi na kupanga budget. Kitu tunapokaa ile siku ya kwanza huwa tunaomba kwanza atunzwe kwanza kwenye mochari wa aina gani na gharama gani, alafu na siku ngapi. Kwa tunapitisha hata mwezi anakaa kule, alafu koo tunakaa tunapanga budget. Kama watu wako 50, basi kila mtu anagawiwa, anaenda kwenye shughuli zake, anatafuta zile hela. Tunakutana siku ya mazishi, inakuwa ni sherehe. Lakini kuna wengine wao mtu akifa tu siku hiyo hiyo anazikwa, maana wakutaka kabisa huyo mtu alale. Kwa hiyo nikaambiwa hata mkifika saa 8 mtazika. Tulikuwa tunaongea na askofu mmoja ananiambia hakuna sheria ya lini mtu afe na saa ngapi azikwe. Ni taratibu tu ambazo tumejiwekea, lakini kwa kweli Biblia haizungumuzi sana mtu akisha kufa, uwe inanyamaza sana. Na tunapokuwa tumekutana hivi, watu wanatamani kusikia kwamba marehemu alikuwa nani, aliishije. Lakini mimi sijapewa nafasi hiyo ya kueleza alikuwa nani. Nimepewa nafasi niongee na wewe ambao unanitazama, wewe ambaye ni mzima, una afya, unapumua. Na nataka niseme na wewe kidogo kwamba afya hiyo ulionayo, uzima huo ulionao, kuna mwenye nayo. Kuna mtu ambaye anaimiliki, anaweza akaamua kuichukua muda wote, saa yoyote anaweza akaamua. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa kuwa unapumua. Shukuru Mungu kwa kuwa unaongea. Shukuru Mungu kwa kuwa unaniangalia. Shukuru Mungu kwa kuwa unatembea. Unaweza ukafanya mambo. Unaweza ukapanga budget na familia yako, mkala, mkanywa, ukafanya biashara. Lakini mwenye pumzi ya kwenda kufanya biashara, mwenye pumzi ya kupanga mikakati na malengo ulionayo, atakapoamua kuchukua pumzi hiyo, hakuna kwamba unaenda Nyankumbu soko la asubuhi kuuza mboga za majani au kuemea, haipo hiyo. Ikifika saa anatoa tu, anatoa tu, chomoa tu. Ndio kama huyu mwenzetu sasa Hayupo pamoja nasi. Ndio maana sitaki sana kuongea naye, lakini nataka niongee na wewe. Na ujumbe ambao nilipewa hapa dakika chache nilipokuwa hapa na tafakari, akanipeleka kwenye kitabu cha Mathayo 13. Nilipokuwa nasoma mistari michache hapo, nikapata kuelewa ujumbe huu ulioko hapa Yesu aliutoa akiwa ziwani. Na wakati yuko ziwani aliongea mambo mengi sana, na watu walikuwa wamekusanyika kama hivi tulivyokusanyika kumsikiliza, lakini akaongea mambo mengi. Nayo mambo aliyoongea ndio nataka nisome, alafu nikimaliza kusoma naenda zangu kama yeye alivyoenda zake alipomaliza kusoma. Naomba unipe masikio. Naomba unipe masikio yako ili nisome mistari michache kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Biblia inasema mstari wa kwanza, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka zilianguka, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Sasa maneno haya Yesu aliyasema mbele ya watu, akazungumza aina nne za mbegu ambayo alikuwa nayo huyu mpanzi. Sasa wakati anapanda, Yesu ametoa mfano. Mbegu hizi zikadondoka maeneo makuu manne. Eneo la kwanza njiani, akatoa na mfano wake. Eneo ya pili kwenye miti, eneo la tatu kwenye mwamba, na eneo la nne kwenye udongo mzuri. Sasa jambo hili watu walisikia wakaondoka, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaitwa wanafunzi wa Yesu, hili jambo walilidaka. Baadaye wakaja wakamuuliza, Bwana mkubwa, hebu tuambie mfano huu una maana gani? Maana tulikusikia ulipokuwa unaongea, lakini hatuelewi. Hebu tupe mfano huu, mfano wake maana yake nini? Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona. Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao. Mgeukie jirani yako, mwambie usiwe miongoni mwa hawa. Naomba unisaidie basi, tunahubiri wote. Mwambie tu usiwe miongoni mwa hawa.
Alafu shika masikio yako namna hii. Unaposhika sikio, ujue sikio lako sio la kubeba kichwa chako. Hiyo sikio Mungu amekupa ili usikie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya kusikia kwako uelewe. Tuko nyakati za mwisho. Tuko majira ya kuelekea mwisho. Na kila aliyoko mahali hapa hakuna ambaye hajasikia neno la Mungu. Hayupo. Wengine tulisikia tulipokuwa tunapita barabarani, wachungaji wakihubiri, hawa wanafunzi wa Yesu wameandaa mikutano, tukasikia, na baada ya kusikia hatukuelewa, tukaenda zetu. Lakini masikio unayo. Wengine tumeona kabisa Mungu akiokoa, lakini hatujafahamu ya kwamba kuna kitu Mungu anasema na sisi. Mimi ninayoongea na wewe hapa ni miongoni wa wale watu ambao waliokoka wakiwa wanapita barabarani. Nilikuwa napita barabarani, tena kwa bahati mbaya, nitumie lugha hii nyepesi, nilikuwa naenda kwenye appointment na demu wangu. Tulikuwa tumekubaliana tukutane sehemu. Kwa nilikuwa naenda kumfata demu. Tumie hiyo lugha ili muelewe vizuri. Maana ningesema msichana mtaelewa. Alikuwa demu, kwa hiyo namfuata. Sasa wakati napita barabarani pale Nyasho Musoma, kulikuwa na mkutano wa Injili. Mama mmoja alikuwa anahubiri Injili, sitasahau, alikuwa anaitwa Mary Mtatiro, Mkuri aliyeokoka. Nikajikuta nimestag, yani nimesimama barabarani naangalia mama yule anavyohubiri. Baadaye nikasikia tu msukumo wa kwenda kuombewa wakati anahubiri. Nikafika, nikapiga magoti, hakuniita, nikaanza kulia. Yesu akaniokoa, kwa sababu nilisikia, na niliposikia nikaelewa, nilipoelewa nikachukua maamuzi ya kwenda kuokoka. Sasa ni miaka 25 tangu nimempa Yesu maisha yangu, sijajuta. Kwa naongea na wewe ninafahamu ninachokisema. Nimeishi kwenye neno hili miaka 25. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini kwenye mada hii? Ninachotaka kusema ni kitu gani? Nataka nikuambie hivi, Yesu aliwaambia mfano wanafunzi wake. Akawaambia, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi, ule mstari wa 18. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Wale waliosikia neno la Mungu ni sawa na wale ambao wako njiani, wamelisikia neno la Mungu alafu likaondoka mioyoni mwao, lakini wanajua walisikia, wanajua waliipokea, lakini liondoka mioyoni mwao. Mfano wa pili akasema, naye aliyepanda penye miamba, huyo ndiye aliyesikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Kuna watu wa hivyo, wamelisikia neno na wanasali, wanaenda msikitini, wanaenda makanisani, lakini wakipatwa na shida wanalichukia lile neno. Matokeo yake hawaoni faida ya lile neno, wanaliacha na kulipuuzia. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, ule mstari wa 22, naye aliyepanda penye miiba, huyo ndiye aliyesikia lile neno, na shughuli za dunia Na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. Lakini shughuli za dunia zikalisonga lile neno. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Leo tuna shughuli nyingi za dunia, si mnaelewa? Wamama tuko hapo. Tuna shughuli nyingi za nini? Wanaume tuko hapo. Tuna shughuli nyingi za nini? Za dunia. Na ninaelewa mpaka huu muda tuko hapa, kuna watu tumeshachukia. Kuna watu tumeshamkasirikia huyu askofu hana mpango. Mbona atuambie tuje asubuhi? Hajui tuna shughuli zetu, hajui tunatafuta hela. Naelewa hata kama hutaki kusema, lakini ni wale waliolisikia neno la Mungu, lile neno likasongwa na shughuli za dunia. Shughuli za dunia ni mengi sana, ikiwemo dhambi, ikiwemo anasa, ikiwemo ulevi, ikiwemo ukahaba, ikiwemo uovu, ikiwemo ushirikina, ikiwemo utafutaji wa hela kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanatafuta hela kwa njia ya kuua ndugu zao, kwa njia ya kutoa kafara. Leo tunasikia Geita imeingia kwenye historia mbaya, imeingia kwenye hatua mbaya, ni ya tatu kwenye uuaji Tanzania nzima, kia kwenye mambo ya hatari kwa sababu ya utafutaji wa fedha. Watu wanaingia machimboni, wanaingia kutafuta hela huko, lakini kazi yao ni kutafuta uuaji. Wanaua watu ndipo wapate hela, wengine wanaua watu ili wapate uongozi. Niliwaambia juzi nikiwa nahubiri pale Mwatrole, nikalaani, hatutakubaliana na ninashauri hata kwenye huu mtaa, hatuna sababu ya kumchagua kiongozi anayetoa uhai wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaiba mtoto unaenda kumuua ili tukupe madaraka. Hatutakupa, ni lile jambo. Na kama unatafuta uongozi, usitafute uongozi kwa njia ya kuua watu. Leo maalbino wanakufa ili mtu atuongoze. Unatuongozaje umemwaga damu? Alafu unajidai una hela. Una hela gani wakati hiyo hela ni ya damu? Acha kutudanganya hapa. Alafu na wewe unaye babaika na matajiri. Unasema ah, jamani matajiri wapo. Achana wewe akili mbovu. Acha kubabaishwa na matajiri. Unaweza ukatamani hayo magari hayo majengo, kumbe ni ng'ombe zinazotembea mchana. Usiku zinakuwa ng'ombe zinazochunga. Huelewi. Kwa sababu za shughuli za dunia. Na hawa sio kwamba hawajalisikia neno, walilisikia neno. Tena wanajua neno, wanaitwa majina ya Kikristo, wanaitwa majina ya Kiislamu, lakini wanafanya mambo ya ajabu. Walisikia neno, lile neno likasongwa songwa, lile neno likabanwa na shughuli, halikuzaa matunda. Leo tunapambana wachungaji, Mungu awabariki maaskofu, endeleeni kuhubiri, lakini kazi mnayo. Nimeongea na mtu mmoja kwenye bajaji, ananiambia wachungaji mna kazi, wachungaji mna kazi, sijui kama mtaweza, maana dunia inakoelekea ndio pabaya zaidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunaelekea ndio pabaya. Kama juzi nimepata kitu cha ajabu sana. Mzee wa miaka 62 kabaka binti wa miaka 12. Mzee wa miaka 62, sijui nani ana miaka 62 hapa, lakini mnaelewa, kabaka binti wa miaka 12. Eh? Au bado mnasema dunia kuna raha hapa? Kuna raha gani hapa? Hii dunia inatakiwa ikunjwe tu, ikunjwe kama karatasi alafu itupwe motoni. Sasa ujumbe huu ukisoma kule mwisho utaona. Sio mimi nayesema, ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nakaribia kumaliza. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu nje katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachoma, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Sasa namalizia, nitoe mfano wa huyu jamaa aliyetoa maelekezo kwa wavunaji. Nyinyi mnapoenda kuvuna msiwe na haraka, yaacheni, yaacheni hayo magugu, msije mkang'oa ngano. Halafu nyinyi myakusanye matita matita hayo magugu, mimi nitakuja kukagua, mimi nitakuja kuangalia. Leo unasikia wachungaji wanahubiri, mara mikutano iko hapa, mara mikutano iko hapa. Haya yanayofanyika, watumishi wa Mungu, ni makusanyo ya magugu na ngano tunayaweka mahali. Kazi yetu ni kuyakusanya. Wakati mwingine unakuta tumekukusanya wewe, tukakwambia acha pombe, unasema basi hamna shida, naacha pombe. Lakini ukishaingia humo ndani, unaonja kidogo, unakuja kanisani, unaonja kidogo, unakuja kanisani. Mguu mwingine kanisani, anaenda namna hii, anatembea hivi, huku kanisani, huku kwenye shughuli za dunia, huku kwenye kanisa, huku kwenye uchawi kidogo. Anasema huwezi ukatafuta hela usipojichanganya na wenzako. Endelea kujichanganya. Unapoendelea kutembea, Bwana ameweka kitu hapa. Ukiendelea kutembea namna hii, wewe changanya tu mambo, Mungu huku, shetani huku. Ndugu, unaenda kutupasukia, unaenda kugawanyika pande mbili. Kwa hiyo ni afadhali kama unaamua kuleta miguu yako yote sehemu moja, weka sehemu moja. Kama unaamua kuweka huku na huku, utapasuka. Lakini mimi nakushauri nikukusanye tu, wewe njoo ukae sehemu moja. Bwana anayejua ngano ni ipi na gugu ni lipi, yeye ataamua. Kwa sababu mimi naye sasa hivi nimeshakuwa kama mpole tu. Nilikuwa mkali nilipokuwa mwinjilisti, lakini nilipoingia kwenye uchungaji nikaanza kuwa mpole, maana niliamua kutenga tenga watu. Maaskofu mnisamee, niliamua kutenga tenga watu, nikajikuta nabaki peke yangu kanisani. Kwa sababu kuna siku moja nilienda kuomba kule mlimani, mnapajua kule mlimani kwetu kule. Sasa ile nimeshuka, kabla sijashuka nikaonyeshwa Geita nzima ni mafunza, funza zinazotembea, wengine mpaka nawafahamu, fulani naona ni funza, fulani naona ni funza. Nikasema Mungu, msiendi, nakaa huku huku, siendi kuhubiri mafunza, siendi. Akaniambia hapana, nimekuonyesha ili uende watengeneze wawe watu. Sasa kazi kuja kuhubiri mtu ulishamuona ni funza, ndio ilikuwa shughuli pevu. Unaanzaje kumhubiri mtu ulishaonyeshwa ni funza? Wachungaji mna kazi. Kufanya mtu aache pombe haikuwa kazi rahisi. Kufanya mtu aache ulevi, kufanya mtu aache ukahaba. Nyinyi mnaelewa ukahaba ni dili kwa nchi yetu hapo. Ukahaba ni nini? Ni dili. Ukijiuza tu kidogo umejenga nyumba, uza tu kidogo una sofa ndani, uza tu kidogo una bufa. Sasa unaachaje kujiuza? Utapata wapi bufa? Wachungaji mnayo kazi. Wengine wakasema sasa tuwape hela ili wasali. Wamekusanywa Dar es Salaam, kuna kanisa moja linawakusanya makahaba, linawapa hela 100,000 moja wakija kanisani. Lakini nilimpigia simu nikamwambia, mzee, unapoteza hela zako. Unaanzaje kugawa mkahaba hela? We mpe Yesu. Unampaje hela kahaba aje kanisani? Haleluya. Bwana asifiwe. Na siku hizi watu walivyo wanataka kuja kanisani, mnawapa nini? Yaani mtu anakuja kusali anataka apewe kitu. Sisi tulicho nacho ni neno la Mungu. Kama hutaki, sisi tumemaliza. Neno la Mungu imebeba kila kitu chako. Haleluya. Wanaume, Bwana asifiwe. Nataka tu wanaume, Bwana asifiwe. Wanaume mwende kanisani. Maswala ya kutuma watoto na mke acheni. Wanaume mwende wapi?
Kanisani mkasali. Baba Mungu akubariki sana. Nani anataka kumpa Yesu maisha yake? Maana nisipouliza, asante mwanangu Jo. Nisipouliza hii kitu nitakuwa sijamtendea Mungu haki. Moyo wa Mungu ni kuokoa. Moyo wa Mungu ni kufanyeje? Yaani moyoni mwa Mungu anapumua kuokoa. Yaani hata sasa natamani amuokoe mtu. Lakini kwa kuwa tumejifanya vichwa, ukiambiwa njoo kwa Yesu unaanza kujiuliza maswali. Sikiliza, Yesu sio dini. Yesu ni njia, kweli na uzima. Huwezi ukaenda mbinguni huko unakotaka kwenda kama huna Yesu. Beba dini yako uende nayo mbinguni, inabaki. Lakini ukimbeba Yesu unaenda mbinguni. Kwa hiyo sitaki kumtendea Mungu dhambi bila kuuliza nani anayetaka kumpa Yesu maisha yake. Mwanangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na uone mbingu na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, umuokoe mtoto, akujue maisha yake yote, akupende maisha yake yote, maana amekukimbilia jioni ya leo. Anahitaji maisha yake yaokolewe na wewe. Mungu muokoe na umsamehe na kumtakasa kabisa, akutumikie maisha yake yote. Nimemweka mkononi mwako kwa jina la Yesu. Amen. Haya, funika macho yako nikuombee. Moyoni mwako unasema Yesu na mimi niokoe. Hapo hapo ulipo, usinyoshe mkono wala usiinuke, lakini nakuombea. Funika macho. Baba Mungu uliye hai, asante kwa neno lako ambalo Mungu umetupa juu ya mbegu na yule mpanzi aliyekuwa akipita na mbegu nyingine akarusha njiani. 60 na 30. E Mungu, neno lako ni mbegu, na kwa kuwa watu hao wamesikia, mimi nimelipanda, mimi nimeliweka kama mpanzi, acha likaote, acha lidondoke kwenye moyo ulio na udongo wa kuzaa mamia. Umuokoe huyo mama na huyo baba, umsaidie na kumrehemu. Neno lako linaokoa na linaponya. Katika jina la Yesu umuokoe sasa na umsamehe, na kisha umpe uzima wa milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Nzuri ya shukrani kwa ajili ya neno hili. Neno hili ni kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Unataka kwenda mbinguni, Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Na kaneno haka ninakapenda, karibu dini zote kamo. Kwa hiyo hakuna kukakimbia, ni kamuhimu sana. Basi baada ya neno hilo la Mungu, asante sana askofu kwa ajili ya neno hilo zuri. Wakati huu ni wakati ambao sasa tunakwenda kupata rambirambi zetu kutoka kwa mashirika mbalimbali, na niombe yoyote anayehusika basi usogee karibu ili tusichukue muda katika eneo hilo. Kwa hiyo nitaomba wahusika wote msogee karibu, na kama haujaniona umebeba salamu na hujaniona, basi nikupe nafasi wakati naendelea. Tafadhali nielekeze, niambie ili upate nafasi ya kuweza kutoa lambilambi. Hapa tuna makundi kama manne na ningependa wasogee karibu ili tutakapoanza, tafadhali usichukue maneno mengi. Ukifika hapa sema ama fanya kila ambacho unastahili kukifanya na usianze kuleta mambo mengine. Basi moja kwa moja nianze na shule ya Eana, mwalimu mkuu mahali popote alipo. Watafuata kanisa husika Tiko, alafu kuna Takulawa na CPCT. Naomba tusogee hawa tu wataja majina. Niombe mkuu wa shule Yeana, karibu.
Poleni sana kwa msiba huu mzito. Poleni sana kwa msiba huu mzito.
Sisi kama shule ya Yana tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu wa kuondokewa na mpendwa wetu. Ni mtu ambaye tulikuwa tunaonana naye, tunajumuika pamoja kanisani na katika mazingira ya pale kazini, shuleni. Kwa hiyo niko hapa kuwakilisha wafanyakazi wa shule ya Yana kwa sababu msiba huu ni wa mkurugenzi wetu na ni mchungaji wetu pia. Kwa hiyo natoa pole na salamu za rambirambi pia. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante, tupokee kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu, lakini nimesimama kwa niaba ya familia ya Tikom. Mimi ni mchungaji msaidizi. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia inasema tupate mambo mema, tukose mambo mabaya. Kwa hiyo katika hilo, kama familia tunatoa salamu za rambirambi kwa baba yetu wa kiroho Askofu Eliud Crisanti, lakini pia na familia ya ndugu yetu Jenipher. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Asante, tupokee kwa makofi matatu. Basi niwalete Takulawa.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana na huu msiba mzito. Kama taasisi ya kumwombea rais na watendakazi wake, nasimama kuwakilisha. Kama TAKULAWA tumepanga baada ya mwenyekiti wetu ambaye amefiwa na shemeji yake, ni mwenyekiti kwetu. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye msiba kama TAKULAWA, tutafika nyumbani kwa ajili ya kuja kusimama naye katika jambo hili zito, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunamwona na nguvu na tunaamini atamaliza salama, na tutakuja kukaa naye pamoja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili kubwa. Mungu awabariki sana.
Akakae hujapiga makofi tafadhali. Ah, utanionea jamani. Hebu piga makofi kidogo basi. Haleluya. Sasa mimi nisimame hapa alafu mnanitendea mambo kama hayo. Haleluya. Mnataka nikose kazi jioni. Nimlete kiongozi wa CPCT. Karibu.
Nitoe pole kwa askofu ndugu yetu Crisanti. Mungu akutie nguvu pamoja na kanisa. Poleni kwa ajili ya msiba ambao umetokea. Nitoe pole kwa ajili ya wanazengo wote, ndugu jamaa na marafiki, pia wachungaji. Naitwa Mchungaji James Silva Mjogo, mchungaji wa kanisa la AGT Nyankumbu, ni askofu wa kanisa la AGT jimbo la Geita, ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Geita. Tunao mshikamano wa kutiana moyo rambirambi. Baadhi ya wachungaji ambao wamefika, tumeshatoa michango yetu ya Umoja wa Makanisa Kipentekosti wilaya ya Geita kwa niaba ya wachungaji wetu, na zile ambazo tumeshakusanya naomba niziwakilishe, na wale ambao wataleta baadaye tutaziwakilisha baadaye. Mungu awatie nguvu na Mungu awabariki.
Kwa ajili ya taarifa za Nzengo. Kama kuna rambirambi zinazoendelea katika Nzengo na utaratibu uliopo, tafadhali. Mwenyekiti, karibu.
Wabariki sana. Pia nitoe shukurani za dhati kwa ajili ya watumishi wa Mungu, maskofu, mapasta, mitume na manabii kwa ushirikiano mzuri ambao mmeuonyesha. Ni umoja wa kipekee kabisa wa kuigwa. Mungu awabariki sana na zidi kuwainua juu zaidi. Pia nitoe shukurani kwa ndugu na jamaa mliofika mahali hapa na kujitoa kwa moyo wenu mzuri na mali zenu kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuliwezesha jambo hili. Mungu awabariki sana. Pia nitoe shukurani kwa ndugu wa upande wa wafiwa wote mliohusika kwa ajili ya kulikamilisha jambo hili. Niseme Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatia moyo.
Ili tuendelee kumuona Mungu akitawala katika maisha yetu. Na pia nitoe shukrani kwa kanisa. Mungu awabariki kwa umoja na ushirikiano, kumtia moyo baba wa kiroho. Mungu awabariki na endelee kuwatia nguvu katika wakati huu mgumu. Muendelee kushikamana kwa ajili ya kukamilisha jambo hili mpaka mwisho, na Mungu awabariki sana. Na wote ambao tumehusika kwa namna moja au nyingine kama familia, tunatoa shukrani za dhati. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama familia, mwakilishi wa familia, tunatoa shukrani za dhati kwa wote mliohusika kwa namna moja au nyingine, kwa kuacha kazi zenu na kushiriki pamoja nasi kwa nguvu zenu, kwa sadaka zenu na kwa mali zenu na kwa kila namna mlioweza kufanya. Bwana wa mbinguni awabariki na watunze. Nirudishe usukani kwa mwenyekiti anayeendelea na mambo mengine yatakayoendelea. Mungu awabariki sana. Karibu.
Makofi matatu kwake. Lani upande wa familia. Lakini niongeze maneno machache hapo kwamba wale wote wanaokwenda tafadhali, naamini wamekwisha wekwe mahali pazuri. Alafu ukishatoa sadaka yako utakuja utamwaga, alafu tutakuwa tayari. Wale wanaosafiri watakuwa namuona yule mama, njoo hapa kidogo akuone tena, pengine kuna wengine wamekuja. Tutamalizia wanaume, na tukishamaliza basi tutakuwa tukielekea kwenye magari yetu kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuaga, naomba nimuombe mchungaji Mashilingi umshukuru Mungu kwa ajili ya yote na kwa ajili ya zoezi lililo mbele yetu. Karibu sana baba.
Mungu, hebu tusimame. Hebu tusimame, maana tunakwenda kwenye zoezi la kuaga. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa namna ya pekee mno katika huduma ya leo. Umehusika wewe, umetuliza mioyo yetu kwa neno lako hata ambapo tulikuwa tumesononeka. Sasa tukio hili la kwenda kumwaga mwenzetu, hebu Yesu tuombe, tuliza mioyo. Kuna wakati fulani shetani hutaka kujinua, kuleta pressure, watu mioyo yao inayeyuka, watu wanasononeka. Pamoja na hayo yote, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakemea pressure, tunakemea kila kitu kibaya, jambo lolote baya halina nafasi mahali hapa. Lakini pia tunaombea safari hii itakayoanza kusafirisha mwili huu mpaka huko Sengerema, wasafiri salama, wafike salama mpaka huduma itakapokamilika kesho yake Bwana, ili jina lako likatukuzwe. Asante, tunashukuru. Sasa tunapokwenda kufanya tukio hili la kumwaga mwenzetu, tunakuomba uhusike wewe Mungu kushiriki pamoja nasi na kutuliza ili yafanyike kwa utukufu wako. Tumeomba katika jina la Yesu, tuseme amen.
Tuliokaa upande wa mama, kama hakuna ni Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Atakaye Tume kishe ja ya. Wanaume tafadhali tumalizie. Karibuni. Zake nani kijito cha utakaso da ya Bwana Bwana ana oh kuni bawo amsi na kwa hiyo. Naomba kwa heshima ya kipekee wageni wetu kutoka Chato pamoja na mume, asante. Basi niombe maaskofu, wachungaji, mitume na manabii, karibuni watumishi wa Mungu. Saa 2 wanakanisa wote nafikiri watahusika kwa ajili ya kuongoza ibada kama hii itakayofanyika kule Sengerema kesho. Kwa hiyo tafadhali viongozi wenu. Amen. Basi baada ya hayo niweze kumwomba askofu wetu.
Tunaondoka sasa mahali hapa. E Bwana, tembea nasi, uongoze msafara huu mpaka watakapofika. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen.
Asante. MC wako alikuwa Reverend Okelo wa kanisa la RGC Redeemed Gospel Church, mtaa wa Elimu, ndipo mahali tulipo. Mungu awabariki sana.